Lungula yote.
Hii ya bleu ndio nataka mata.
Na hii hapa. Huwa biasha tosha vyote.
Aha.
Una madamu.
Hizi zote na ima ya manu natapata aone bashaanza tosha vitu.
Manu ashaogopa ishakimbia, anarudia, mara koseka atea.
Hii ya bleu kikamata zote hapa hivi zote zinarudia.
Oho, hii ya bleu ya rangi ase ya rangi na kama nakamata mbio mbio kai kamate mbio mbio.
Rangi. Juu ya rangi.
Mafuta vile mafuta
Ya.
Karti yote nalungula. Unaona ule peti mule ule.
Basi tumejua wenye viko tuko tu mubiro.
Nani ashafika? Joseph alifika kule zamani.
Niko basi mimi najua alikuwa mubiro, mimi nikaona nishajiretrouve mie mpeke.
Amko na Joseph? Amko naye? Alifika kule zamani ndio nimuona shafika kule kuna.
Yes, ya mjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuzifuata habari zetu mbichi mkiwa mbali na karibu, salamu zetu ziwafikie wale mnaotufuata mkiwa Marekani, Ulaya na Afrika, tunawasalimia kabisa. Tunawatakia tena asubuhi njema ya leo vendredi le 3 avril 2026 na tunawakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari zetu za asubuhi ya leo. Kama kawaida tumewaletea habari mbichi kuhusu hali ya kiusalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana nchini Kongo. Habari zetu za asubuhi ya leo tena niko na Bwana Meshake ndani ya studio yetu ili tudondoshe tukiwapa habari kabisa donido kutoka kwenye ligne de front. Bwana Meshake, bonjour.
Bonjour, bonjour Papa Bauma.
Oui, bonjour papa. Mie niko bien kabisa.
Nasi tumeramuka bien, nadhani ya kwamba na wale ambao wanatufuata wameramuka vyema kabisa. Nasema tena asubuhi njema kwa wote ambao wanafuata Kwetu TV.
Asante, asante. Nadhani kwamba wote wako poa na wako salama salamini. Habari zetu za asubuhi ya leo Bwana Meshake ni mingi, tutapeleka kwenye uwanja wa vita mu maeneo kama kawaida, Minembwe, Kalehe, Lubero na zingine habari tofauti, ila tutazianzia Kalehe. Kalehe mambo yanaendelea kuharibika, wazalendo wako nasonga mbele, wako nasonga mbele. Tuambie vipi kabisa pale Kalehe, umetuletea nini kutoka Kalehe?
Ile ni kweli kabisa, mambo iko naharibika kwenye M23 parce que tuliambia depuis jana ya kwamba wazalendo walilala mu centre ya Chambombo. Lakini après kukamata centre ya Chambombo walikamata zingine maeneo yaliyomo Nyalugasha na Kusisa ku village ya Bikari. Nikusema tuambia mingi kuhusu hiyo. Na asubuhi ya leo kabisa mapigano kali linamukia mu milima ambayo inasimamia huko Mulumbishi ya iliyomo Kaziba, Mwimanyi. Maki tutaongea mingi kabisa, tuko na asubuhi tu, moja asubuhi ya leo tuko na habari za mingi.
Habari za mingi kutoka Kalehe, nasikia wako napigana hii asubuhi kote za Lumbishi milima ile kwenye wazalendo walikamata, na video ziko pale, tutakuwa tukiwaambia kwenye balikamata na video tukionyesha wazalendo wakiwa pale ili kuonyesha donc fact ama yote yenye tunawaambia kwamba inakuwaka réel. Zingine habari ambazo tumewaletea kama kawaida, tutawapeleka kwenye uwanja wa vita Mulubero. Wazalendo baada ya kupigana na AFC M23 hatari, AFC M23 ikiwa inataka tena kuprogresse mu maeneo tofauti mkiwemo Kirikiri kwenyewe walikuwa wakipigania, wazalendo waliweza kurepousser AFC M23. Hapo pote tutawaambia jinsi mapigano yalikuwa, tutawaambia kuhusu yule gouverneur wa Sud Kivu Jean-Jacques Purusi siku ya jana alikuwa live kabisa akiwa pamoja na Patrick Muyaya, yule ministre wa nani yule porte parole wa gouvernement ya Congo. Walitangaza mengi kuhusu hali ya kiusalama mashariki mwa nchi ya Congo, na yule nani Jean-Jacques Purusi alitangaza ya kwamba AFC M23 wanapataka faida ya 17 ya 20 millions de dollars kupitia maeneo yenye uchimbaji madini wanayo ya contrôler mule Musidi Kivu yaliyokuwa ya Washinwa. Tutawambia yote kabisa kuhusu hayo. Tutawapeleka Mwituri ambapo wanajeshi wa CRP wale wa Thomas Lubanga walijisalimisha kwa FARDC. Tutawapeleka katika maeneo tofauti Masisi, Walikale. Mnayoifuata ni Kwetu TV, ni channel inayowaletea taarifa za kweli tena zenye uhakika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawasihi basi kusubscribe, yani kujiabone ili kukuwa naendelea kuzipata habari zetu zote kwa wakati.
Muendelee kucomment na kuzilike habari hizi pia na muzisambaze kwa walio wengi ziwafikie. Msisahau kujiunga nasi na grupu yetu ya WhatsApp ambapo habari zetu zote mtakuwa mkizipata tano kwa tano. Mjiunge nasi mkigusa hapo kwenye titre pale kwenye kunaandikiwa habari za asubuhi ya leo. Ukishagusa pale pale chini ya titre mu description kuna linki yetu, uguse kwenye linki hiyo ujiunge. Bila shaka habari zetu utakuwa ukizipata tano kwa tano. Msisahau kutuambia ni vipi sauti zetu mnazisikia, yani kama kabisa mko natusikia vizuri, mkommentaire pale mtatuambia kama abiendeki, na pale ifo mnatuambia ili tushanje.
Kwetu TV yawaletea habari za kweli tena zenye uhakika.
Kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Usikose kipindi chetu cha asubuhi, mchana na magharibi, ili uelewe yanayojiri huko.
Habari zetu mbichi za asubuhi ya leo, Bwana Meshake, ulisema kwamba uko na habari mingi kutoka Mkalehe. Wazalendo wanaendesha vita kali na wako na avance polepole Shanje Numbi kule, aseme mambo hayako bien. Tuambie yote ambayo umetuletea kutoka mterritoire ya Kalehe.
Hapo mu territoire ya Kalehe vraiment wazalendo hawako naenda polepole. Sababu sisi tuko naona vraiment hawako naenda polepole.
Wako nakimbia.
Parce que huko unachunga desert unakutana déjà ushakamata ingine village. Parce que tunaona depuis jana walikuwa wamelala mchambombo. Lakini mu usiku ya leo kabisa hawakulala. Au hawakulala kabisa, waliprogresse wakaprogresse kasika wakafika kwa wanaitaka Nyarugasha. Hapo ni Nyarugasha kwa ikamata.
Nyalugasha deja bakaikamata.
Wakaingia kwa wanaitaka Kusisa. Parce que nilikwambia kwamba wazalendo kabisa walikuwa hawako nacheza. Walikuwa ni wa mingi na walikuwa wako wanajua wenyewe wako wanafanya. Wakala kuna wanaitaka Vikari. Na kwingine wanaitaka Kudepo. Ndio kwenye kulilala mikononi mwa wazalendo kabisa.
Donc
Hapo pote ni groupement Ziralo. Unasikia kwamba wazalendo kabisa hawako na lala. Au hawakulala jinsi tulilala shia au hawakulala kabisa.
bon.
Walikuya wanayo wamekuwa yafanya nini?
Ndio kazi ile, ndio kazi ya vita balalake isiwe ni wazalendo bote wenyewe wanakawaka kufroba na hiyo kulala kabisa hiyo kitu yao.
Ndio kabisa. Ile hayo vraiment hapana.
Bo, sasa wakati balifikaka Chambombo ilikuwa jioni ya jana, tuliwaambia zile habari.
Ndio.
Sasa baliendelea kuprogresse. Ya Chambombo, video ya Chambombo ndio yenyewe nataka tubaoneshe kwanza wazalendo wakati walifika Chambombo jioni ya jana, tulikuwa na tuyawapa video nataka ni wape muifuate, na ile ingine yenye itafuata na tuko naongelea ndani nayo ni Chambombo, mwile centre ya Chambombo pale ni kuwafanya muone jinsi yale yenye tuko nawambia yako réel. Video ya kwanza ya wazalendo wakati walikamata eneo ya Chambombo walishukuru Mungu na wakaendelea kuencourager wengine wazalendo wenzao pale kufro. Video ndio hiyo muifuate.
Bonjour, bonjour. Nous sommes le 2 avril 2026. Ça sont les éléments du Mouvement congolais pour la défense du peuple et l'intégrité nationale, réserve armée de la défense, MCDP Rad. Nous sommes avec le chargé des opérations, le général Maombi Karaï. Nous sommes avec le commandant secteur général Franck Rukeba. Nous sommes avec le général commandant secteur Sinia. Nous sommes avec des adjoints de secteur, à savoir Foudre 91 et d'autres éléments qui sont avec nous. Nous félicitons le Seigneur de nous avoir conduits pour la récupération de cette agglomération, aujourd'hui sous contrôle de notre mouvement, dirigé par le général-major Mike Mike. Nous félicitons pour une bonne orientation aussi la conduite. Merci aussi à la population de nous avoir très bien reçus. Nous disons merci.
Nadhani kwamba ile video umeifuata. Ingine ile ambayo mko naona pale tuko naongea iko napita ni pale toujours mu centre ya Chambombo wakati walikamata. Tuambie sasa ile usiku ni koma waliprogresse mpaka kukamata zile village zote.
Sikia ya kwamba hao walitoka Chambombo hao paske AFC M23 ilikuwa waza kama sasa wanafika Chambombo wanalala. Hawatasogea mbele, hawata makifo waanze ongea na population au hawakulala kabisa. Ile sasa tulikuwa tunaambia jana au hawakulala, waliprogresse kabisa shikasikia unasikia kama walikamata tingine mavilaji za mingi. Paske sasa hivi wako karibu karibu kabisa na Shanje. Paske population ya Shanje wa mingi waishaanza kimbia, wa mingi waishaanza kimbia wale ambao Hawachunge wazalendo. Kuko wale ambao wanachunga wazalendo, kuko ambao hawawachunga. Wale ambao hawachunge kabisa au waishaanza enda paske wa mingi
Hivi ni wale banani, hivi ni wale wasaliti wenye AFC M23 kisha fika kwenye bako wanaanzaka basaidia, wanasaidia kuko na population yenyewe wanasaidia kufro, anasema no, bazalendo wako kule, tutawasaidia kupigania hivi, wale ndio wenyewe waishaanza kimbia.
wenyewe nishasema nayo navisikia. Ndio wale ambao wanachunga, wale ambao wako na hamu ya wazalendo au wako manyumba wanalala. Mimi siko wasikia masasi huko nyuma mubilima, lakini ni karibu paske hawafika mushanja kabisa. Ndio maana population wa mingi waishaenda, wa mingi wamelala Numbi na wengine wamelala kumulima ambayo inaitwa Vyonde. Vyonde ni mulima ambayo iko yulu ya Numbi. Maske wa mingi wamelala walilala Vyonde, unasikia mwai asubuhi wamemelamukia hapa Vyonde.
Kule njo kwenye population wako nakimbilia wakitoka Shanje.
Ni kumulima ambayo iko yulu ya Numbi, lakini kusema ya kwamba wanata shuka na waingie munumbi kwenye AFC M23 iko.
No.
Mimi mpaka sasa mimi si wazalendo kwa nakuya AFC M23 ngari mushanje.
Njo.
Ngari mushanje kabisa, lakini mwenye iko naona kwa mbali aisha hiyo ya kwamba vraiment wazalendo wako nakuya, hawatalala deux jours na hawafika Shanje.
Yes. Wako nakuya pole pole.
Ndio maana wamingi waishaanza fanya nini, wale ambao walishaliti wazalendo waishafanya nini, washaanza kimbia.
Maisha yanatoka ndani. Bon, hatuwezi tukasema aseme mu 2 jours au 3 jours wataweza kukamata Shanje. Vita inageukaka kila wakati, ndugu yangu.
Mie vite nageukaka, mais selon ce que je vois vraiment mie nishaanza
Ya mambo inabadilikaka. Mambo ina ndio waisha kuya wazalendo wa courage, waisha kamata maeneo mengi me wakati
Ona musiku ya leo tu, musiku ya leo wanakamata village à peu près ine, c'est que ça va aller.
Sasa kenye niko nasema ni hiki, wakati AFC M23 ingali Shanje haijatoka ndani iseme okay, banaenda wazalendo wanaingia, ça veut dire que kuingia mshanje itabidi kupigana tena. Sio unasikia?
Ndio itakuwa tu ni mapigano kali, mais tutie tu confiance kwa mzalendo.
Itabidi tena kupigana. Sasa kusema bo pale mambo ya vita yanabadilikaka ndugu yangu. Hatuwezi tukasema wenda wataavancer au wakamate tu confirme, wakaavancer tutawaambia.
She hatuwezi confirmer, ni kutia tu confiance tuseme wane hatuwezi jua.
Sasa jinsi me front iko naenda kule, wazalendo ndio wako nafanikiwa wakaweza kufika na Shanje na Numbi kote, tutawaambia kama navyo vitawezekana, tutakuja kubaambia ni kama kawaida.
Tutawaambia tu.
Hivyo ndivyo Kwetu TV inavyotumika. Pale sasa hali ya maeneo yale ya nani ya kwenda Shanje mzile axe zile axe za Shanje kuko mapigano ama hali kwa hii?
Ya Lumbishi. Hali unasikia ya kwamba kabisa wa population haiyakuwa mutulivu kabisa, paske unasikia kama wanajua kwamba wazalendo wako karibu, unasikia unaweza kusikia masasi swate kwa mbali, kwa nasikia kwa mbali haiwezi kuwa utulivu paske kila mtu yuko mu qu'est-ce que c'est unajua hali kuko na wasiwasi kabisa, hali haiwezi kuwa nzuri, lakini mshanja yako hakuna risasi, hakuna kitu, sauf que wako nasikia masasi kwa mbali, lakini mshanja hakuna shida kabisa.
Kwa mbali. Kuna wasiwasi donc kuna kwa mbali. Front unasema sema iko sasa mu nani aux alentours ya Lumbishi.
Tumelamuka tena na mahabari kabisa Mulumbishi. Asubuhi ya leo mapigano kali imelamukia ku mumilima ambayo inasimamia Lumbishi.
Inayopatikana pembezoni mwa Lumbishi.
Ndiyo kabisa. Iliyomo Kaziba, ile yote ni milima ambayo iko karibu kabisa na Lumbishi. Au ni wazalendo tu, unasikia kama ni makoline, ndio makoline ya Kaziba, kunye wanaitaka Mwimanyi, Runegenege na Mugugwa.
Makoline, makoline.
Pale ni makoline ambazo ziko karibu na Lumbishi. Lakini Mulumbishi yako kungaliki nini AFC M23. Seke front iko mwile mamilima tu mwile makoline, lakini hayafika mu Lumbishi paske Lumbishi hayo ingali mikononi mwa AFC M23.
Mwile mamilima. Ile sasa ile front nayo iko ni bazalendo wewe bako mwatake tu.
Ni wazalendo kabisa. Wazalendo unasikia kwamba walikamata front kule. Wanaona wakapanga wamoya pale, wengine kule, unasikia kwamba na Lumbishi wanaisimamia kabisa paske wako wanagombania mwile milima, mwile makoline ambayo iko karibu na Lumbishi. Unasikia kwamba kabisa wako wanagombana. Moi asubuhi hii asubuhi kabisa hao mya kulala hawana abe.
Hii asubuhi ya leo bana wako watusikia déjà ni hii asubuhi.
Moi asubuhi au hawakulala. Mpaka sasa masasi iko nasikilikana, masasi iko nasikilikana mwile milima kabisa, unasikia kwamba wazalendo hawakulala hata kidogo.
Sasa aisha kuwa makali wazalendo kabisa, aisha kuwa makali kule. Bon, njogi vile ginsi front iko mule mukalehe na ginsi niko nasikia na Lumbishi kama visha atake kutokea mwile milima yote banapenda nayo baikamate.
Ndio kabisa.
Na Lumbishi siko na kwaka manani sikuko carrière minière pale.
Ndio kuko carrière minière quand même. Ndio maana AFC M23 hapendi paachilia, mais wazalendo nao vraiment hawapendi achilia, ndio maana waisha kui.
Bon. Ginsi si nilibambia si hii ni quatrième jour na bako wapigana déjà.
Ndio.
Si wazalendo baisha abapendi kabisa batulie.
Mais leo walikuwa na nguvu kali kabisa, unasikia
Abapendi baikale wane pale bako mufront ya ingine kabisa yenye walipanga.
kisha ona nafika ni
Ukiona ginsi vitu viko baisha panga hii vita.
Ndio.
Balikatala kurudia nyuma hata bikuwe aye premier jour, deuxième jour, troisième jour, quatrième jour. Sasa na kitu yenye kiko na waencourager, c'est parce que baishaweza hata kuavancer, ile inapatiaka courage.
Ndio.
Wakisaweza kukamata hata ikuwe village moja, sikiaka tu courage pale, wanaonaka ke vitu hivi.
Sikia courage. Mimi sasa wako nakamata moya, sasa wako naendelea moya mbili. Tunaweza sikia hata na leo leo ma 12h wala ma 13h déjà ushafika Murumbishi.
Bon, ça dépend navyo, tutawaambia kama ni kama kawaida kabisa.
Ça dépend, tuko pale je tuwapatie ma information ya aje chini.
Zingine habari ambazo tumewaletea kutoka Kufro ni kule Lubero. Lubero si unajua mapigano iko kule.
Kwa kali.
Mapigano iko makali mu Lubero. Eneo ya Kirikiri depuis jana habari zilisanga no, Mukirikiri mapigano ilianzaka kuripotiwa kule juzi juzi yake. Leo ni siku ya ine na Kirikiri kabisa, habari kamili kutoka pale na ziko napatikana akisema no, AFC M23 ishakamata Kirikiri, wazalendo ndio wenyewe wako pale, habari zikichanganya watu. Leo sasa jana tuliweza kupata video ya wazalendo kule ambayo walitupatia wakasema no, Kirikiri kabisa tuko nayo pale ni Lubero, na walisema kwamba AFC M23 ambayo iliwatake waliweza kuipiga na kuirudisha nyuma. AFC M23 ilikuwa imeacha eneo hizi na kujiretirer kwenda kule Kitsombiro kwenye walikuwa na wako naelekea vers ile donc kule route nationale numero D, zile axe zinazoelekea Alimbongo na pale Kirikiri sasa walikuwa wamerudia tena ili nako wapakamata.
Ndio. Kwa ishaachilia kabisa.
Sasa wazalendo waliweza kuwarepousser na Kirikiri ikawa iko mikono yao. Video ndo hiyo ama njo ile muifuate bien nayo mufahamu mambo jinsi yako katika eneo ya Kirikiri.
Tunasema kwa sasa tuko kwenye uwanja wa mapambano. Watu wengi walikuwa nasema kama mapambano si haiko huku, kunakuwa nini, banaongea sema adui anarudia bila risasi. Adui alikia atake hapa Kirikiri FARDC jana, njo tulipigana naye mpaka hakikisha tulimpiga hapa Kirikiri, na unaangalia nini nani maganda ya masasi ile 12.7 ile tulipigana naye mpaka kumrudisha ti kutwe.
Maganda.
Hapa tuko Kirikiri kwa sasa, hapa leo humu jeudi, leo tuza jeudi, leo tuko mercredi.
Mercredi. Mercredi.
Ile kitu adui alipalangana na zingine zote zinaanza kwa sasa, masasi inapiga, tuko kauka, hatuogope lolote, tunategemea, hatuogope kila kitu, tuko sie, tuko ready, bora sikia, tuko ready, hatuogope kila kitu.
Motare nini? Kuko babaitwa nini? Kuko babaitwa nini motare?
Masasi inaanza tena kwa wakati hii tuko ndani, hatuogope lolote, tuko hapa, tunategemea, tuko imara, tuko imara, kwani sisi tuko wazalendo, tunasaidiana na FARDC parce que tuko baadhi ya FARDC. Ah, ndio. Ah, armée ya Congo ndio tunaiappuyer sie, tuko ba toto ya FARDC. Armée ya Congo inatuunga mkono sisi, tunaiunga mkono sisi wazalendo. Sisi wazalendo tuko kau kau, hatuogope kila kitu yoyote. Tuko hapa na komanda, mimi ni Ali Kasumbalete, komanda wa FAR, yeye ni komanda Zairwa, komanda wa APADEC, general wa APADEC, na mimi general wa FARDC. Nani wa nini wa FAR.
Hapo ni Mulubero, nadhani kwamba ile video umeifuata bien pale muko naona mambo yote jinsi iko na tuko naendana 5 kwa 5 kabisa ndani ya habari zetu za asubuhi ya leo. Najua kwamba tuko naendana 5 sur 5.
Huyu ni mganga Engonga, mtaalamu mwenye uzoefu na anayekamilika. Anarejesha vilivyoibiwa, mali yako iliyopotea anarudisha bila shaka. Anawasaidia wanawake waliopatwa na matatizo ya uzazi na kuwasaidia kupata uwezo wa kupata watoto. Anatibu magonjwa ya uchawi na matatizo ya akili na kurejesha maisha katika hali ya kawaida. Kama umekwama kazini na hupati mafanikio, mganga Engonga anakusaidia kurudi kwenye maendeleo. Anatibu mikosi na vitu vyote vinavyokuzuia kupata mafanikio. Mwanamke na mwanaume waliotengana, mganga Engonga anawaunganisha na kurudisha upendo wao. Na kama unataka kujua kama mwenzi wako anakusaliti, mganga Engonga anaweza kukuonyesha ukweli. Ngao tunafika kila mahali kuwasaidia wateja wetu. Makao makuu yapo Uganda, Kabare, na pia tunapatikana Kongo, Goma. Usisite, mwandikie WhatsApp au mpigie simu kupitia namba +256 70 45 10 381 ili maisha yako yabadilike.
Zingine habari ambazo tumewaletea ndugu yangu mu ville ya Goma. Mu ville ya Goma nitasema ya kwamba nabo habana bahati mwii 2 jours. Jana busiku kulikuja moto mpaka kwa sasa ambao hawajajua ulitoka wapi ukachoma manyumba. Ilikuwa mu busiku ya juzi ya kuamkia jana. Jana sasa mchana nako nyumba zikalungula pale Goma. Vraiment mu quartier ya Munigi, quartier ya Munigi mu nord ya ville ya Goma nako nyumba zililungula na selon habari kutoka pale wako wanatuambia kwamba kuko watu ambao hata walipoteza maisha yao, hatujajua ni wangapi. Mais wako wanatuambia pole sana familia ya hao watu pale Goma.
Tunasema pole.
Ni déjà ni accident mbili ambazo zilikuwa na zinafuatana. Pole sana wakaji wa Goma, vraiment tunasema pole. Habari zingine ambazo tumewaletea tutawapeleka moja kwa moja kule mu Sud Kivu, tuambie kuhusu maneno yake Jean-Jacques Purusi. Jean-Jacques Purusi ndiye gouverneur wa Sud Kivu, maeneo yanayoongozewa na FARDC. Nadhani kwamba hayo unayajua. Siku ya jana alikuwa live kabisa kwenye redio akiwa pamoja na Patrick Muyaya. Alisema kwamba kuko maentreprise ya Washinwa ya mingi kule mu Sud Kivu. Alisema kwamba ni yapata 1750 entreprise ya Washinwa ambayo yanatumika illégalement ndani ya Sud Kivu.
Environ 1750 kabisa.
Akasema kwamba hayo maentreprise yote yako mu mikono ya AFC M23. Zile entreprise zote za masites minières AFC M23 njo yenye nazicontrôler.
Ziko mikono.
Akasema kwamba waasi wa AFC M23 kupitia sasa zile macarrières minières zote za Washinwa ambazo wanaziexploiter kuko par mois AFC M23 inapataka 17 à 20 millions de dollars par mois.
Par mois.
Ni franka mingi ndugu yangu.
Franga mingi mon frère.
Na baada ya hayo akasema ya kwamba zile franka zote ama no, akasema kwamba minerais zote zinazotoka pale ziko transférées mu Rwanda.
Mu Rwanda.
Yule ni Jean-Jacques Purusi ambaye aliconfirmer hayo kabisa kwenye radio siku ya jana. Nadhani kuna wengi ambao walifuata ile live, nadhani kwamba wengi walifuata na mnasikia kwamba kule mu Sud Kivu AFC M23 inapataka franka mingi na kupitia minerais, na zile franka hakuna kingine kenye zinatumikaka.
Walifuata ndio. Ndio.
So unajua AFC M23 banapangaka balkanisation, tu vois, asema abataondokaka mu maeneo yenyewe shaka kamata ile wanaijua.
Ndio.
Sasa ili navo kujijenga bien, kwa sababu wanajua FARDC hayo kabisa haitaachaka kupigana, ni wazalendo abataachaka
Unaweza acha kupigania nchi yako.
kuishe mwaka moja, ya pili, ya tatu, ya nne, donc bikuwa yaye vita haitaishaka wakati wowote AFC M23 ingali maeneo ya Kongo. Nao sasa zile franka kenye wanazitumikishaka ni nini? Ni kuuza maarmes.
Ndio.
Ba mercenaires banafikaka ni kupitia zile franka. Nakumbuka wazalendo wakati AFC M23 ilikuwa iko naingia mu Sud Kivu sana, walikuwa wakisema kwamba ifo masites minières wanazichunga sana zisikue tombées. Walikuwa na wanajua que kufika kule na M23 na pa exploiter watatosha nguvu kupitia zile, mais abikuwezekanaka.
Oui. Wewe peke unasikia ya kwamba 20 millions de dollars, mon frère, ku il y a déjà plus de 10 années, tu vois. Alors 20 millions de dollars ukihesabula par mois, par mois, par mois, zinauza bunduki za mingi, zinauza silaha za mingi.
Ndugu yangu sana, si hizi madrone zenyewe unaonaka ziko natumika zinatokaka wapi?
Zenye bako nazo zile madrone kamikaze manini zenye baishaanza uza nazo ni juu ya ile. C'est pour cela qu'il a fallu vraiment na ile l'État iyue kwa ile, parce que tukishawachia zo leo wanaziexploiter, kesho wanaziexploiter, kesho yake njoko yako natosha force kabisa ya kufa nini, ya kuprogresser. Il a fallu sasa FARDC ikwe makini.
Gouvernement hiyo inajua déjà nana Jacques Purusi akisha tangaza hayo live mbele ya Wakongomani, gouvernement hiyo déjà inajua ile yote. Sasa gouvernement njo yenye inajua itafanya nini kuhusu hayo, kwa sababu zile franka ni mingi, na ndio maana unaona AFC M23 nayo ina nguvu, wana wale wanaoappuyer mais nao kupitia sasa zile franka wanazozipata nguvu nazo wanazipataka.
Ni mingi sana kabisa.
Njo yale ambayo aliyatangaza na pale, ili waweze kuyazuia sasa, ifo zile maeneo FARDC inazikamata.
Ndiyo kabisa. Ifo zikamatwe kabisa.
Huu wazalendo wote ni wamoja, ifo wanazikamata. Njo vile jinsi wiko mu Sud Kivu, AFC M23 wako exploiter ma site minière ya mingi kule, wanapataka faida sana. Tukiendelea na habari zetu, tuwapeleke Minembwe. Minembwe ndugu yangu, hali inaendelea kukua mubaya sana. Na Minembwe hali inaendelea kukua mbaya sana kutokana na mapigano ambayo inaripotiwa kule mchana na usiku. Siku ya jana kuliripotiwa mapigano saa za jioni ya leo ambayo hayakudumu sana. Habari tunazo ni kwamba tena drone zilifanya kazi zikaanza kubombarde maeneo ya Minembwe kule Minembwe Centre. Unasikia kabisa front ya Minembwe nayo ni siku kwa siku ile front haisimame. Wanapigana kabisa leo, kesho, kesho yake. Asubuhi ya leo habari tunazo pale ni kwamba kabisa kuna utulivu jioni ya jana na usiku wote population walikuwa muoga sana kwa sababu jioni ya jana drone zililancer maattaques ku maposition ya M23 na Twirwaneho na Red Tabara wote na Ngumino. Kutokana na zile bombardement sasa population walikimbilia msituni wakalala kule, wengine waliobaki ndani ya nyumba basi ikawa kuomba tu waone kwamba utakucha. Mais unasikia kabisa front ya Minembwe nayo inaendelea kubouger sana, hakuna siku ambayo mapigano yaripotiwe kule, na kutokana na hayo mapigano yanayoendelea kule, mambo yanaendelea kuharibika sana mpaka kule Minembwe, Minembwe ndani. Unakumbuka ile yenye tulikuwa tukiambia juzi ya kwamba Minembwe vitu viko cher kutokana na ile vita sasa vinaendelea kukua cher sana kule mu Minembwe.
Sana. Kutokana na ile vita shere kabisa.
Watu ambao wangelifanya biashara kule hawafiki, tu vois, hawawezi
Hawafiki. Wewe unaweza fika kwenye kuko nakuwa bombardement kila siku juu ulete vitu.
sinjo wenyewe basi, hapana. Sasa kutokana na hiyo wanaokamata ile risque waseme okay, twende kule kunani mu biashara yetu swate ya kuchuruza, nao ile risque ambayo wanakamata wanatia vitu kunani kubei ya yulu, vitu viko cher, viko cher ndugu yangu.
Kwa bei kali kabisa. Très cher.
Vita ya Minembwe nayo inaacha kabisa mambo hayaendeki bien ku population wa kule Minembwe ni wengine wote wanaoishi karibu na pale. Habari zingine ambazo tumewaletea ndugu zangu, tutawapeleka moja kwa moja katika maeneo ya Ituri. Ituri mu territoire ya Djugu, wanajeshi 13 wa CRP. CRP ni groupe armée ya Thomas Lubanga, nao wanapiganaka na FARDC kule sana. Walijisalimisha kwa FARDC wakiwa na silaha kabisa 20 ama 20 armes mueneo ambayo inaitwa Mbijo ama village ya Mbijo, njo kwenye wale wanajeshi walijisalimisha ku FARDC. Wanajeshi wa FARDC ama Forces Armées de la République Démocratique du Congo ambao wako déployés Muituri wanaendelea kabisa kutia pression ama wanaendelea kufanya maopération dhidi ya wanamgambo wa CRP wale wa Thomas Lubanga ambao wanasemaka kwamba ni wa allié wa AFC M23 na tena aujourd'hui wanasemaka kwamba ni wa allié wa ADF kule. Sasa wanajeshi wale walijisalimisha kutokana na opération ambazo FARDC inazifanyaka kila siku kunani kuma position ya CRP. CRP ya Thomas Lubanga ilikuwa créé kule Uganda, bakasema
Wale nao hawakuwake na msimamo. Mimi naonaka ni wa maya mie na ADF siyuwe ginzi mimi navionaka.
ba no bo concernant ADF na CRP au naonaka CRP wao walikuwaka wakasema okay, objectif yetu tunapenda tulibérer Congo, au ndio vile walikuwaka sema massacre ah.
Njo omwe abo haba niko nasema vile juu hawamasakaraka watu sasa ADF mimi nao hawakuwake na msimamo.
Bon. En fait na
Soit leo wako hapa, kesho wako pale. Ndio maana ile effet ya kukuya mu tena mu FARDC c'est une acte vraiment yenye itakuwa bien parce que watakuwa wako wanapunguzika quand même, wako wanapunguzika kuleta ile vurugu tena mu population.
Bo, na kitu yenye niko naona kule aba bote kujisalimisha kwa FARDC ni kutokana na opération za kila siku, bakipigwa banaona okay, sie sasa huko hii maisha haitaendelea, hapa tupiga kesho, kesho yake Banakamata maeneo centre ya Bule balikamataka mu mwezi ambayo imeisha kule, maopérations zilikuwa kakali, wanasema okay, siasi Thomas Lubanga bakia na pori yako si anasema acha
Hatuna tena amani. Wale hawana choix parce que AFC M23 ikifika pale inamfukuza na FARDC ikifika pale na inamfukuza ule, hana choix yafalia kuye kwa FARDC parce que njo mwenzake comme ça wasaidiane kugombanisha AFC M23.
wale ndi wale wakaaji na plutôt wale wanajeshi wa CRP wako watoka kule sana wakisema okay, Lubanga kwa tupigania basi sie vishatushinda tuna bo kuko bamingi kule wenye wangali tuzo wakipigana maopérations zinaendelea za FARDC kule wakipigana CRP, mais ukiona jinsi bako na kuya sana. Na hivi juzi nadhani watu wanakumbuka kule Mujugu tena kulikwaka nani dépôt ya munitions yenye CRP walikuwaka ni washaka chimba, washaka ificha mushimu kwenye kuko carrière mwenyewe wakaificha nani hizo pale kabisa nako déjà ikwaka défaite yao, armes zimepotea wamezikosa.
Ndiyo nilionaka Zimepotea déjà.
Sasa vita wataipigana ai bila armes, mbone zilikuwa na zimekamata ile yote inaacha. Sasa wanajeshi wanasema hapana, tujiendee tujisalimishe sie juu front unaona isha katala kabisa kule njo ginsi vitu viko na FARDC iliendelea kuwaambia wanajeshi wa CRP waendelee kunani kutia silaha chini wa wote kabisa, wasiendelee kuendelea na vita dhidi ya FARDC kwa sababu ile déjà inaacha amani haipatikane mu maeneo ya Ituri kwenyewe wanapiganiaka vita. Donc FARDC wanasema kwamba watie silaha chini, vita viishe, amani ipatikane. Zile Ngongo, msemaji wa opération za nani za FARDC kule, njo mwenyewe alisema hayo wakati wale wanajeshi walikuwa wamejisalimisha. Yeye akasema kwamba na wengine wote watakaribishwa, kwa sababu wale wenyewe walijisalimisha walikaribishwa, silaha wakazipana.
Ndiyo.
Basi FARDC kawaambia mwende kabisa, tatizo imeisha. Yenyewe hawapendi ni kubakia mapori wakifanya vita wakivuruga akuwe soldat vyote kabisa, shwani yao njo vile wanawaambiaka.
Ndiyo, mwenye anapenda aende mu population, mwenye anapenda akuye tena, akuye soldat tena wa FARDC.
Donc kule nako kabisa CRP hawana bahati nao wale wa Thomas Lubanga. Ndugu yangu Meshake, tunaweza tukamalizia hapa habari zetu kwa sababu ndio hizi habari ambazo tulikuwa tumewaletea. Mais ku front za Masisi, Walikale, kule kwenye nako mambo inakwaka ikigeuka kila siku. Leo kabisa hakuna mapigano, hali ni ya utulivu ku ligne de front, kumekucha kabisa na utulivu. Mambo mengine ya ki donc kukekuwa tena changement kule kama kawaida, unajua ya kwamba tunawambiaka habari kutoka ku ligne de front katika maeneo tofauti. Ndugu zangu, na merci beaucoup, asante kwa kuwa mnaendelea kuzifuata habari zetu, nikikushukuru pia Bwana Meshake kwa kuwa asubuhi ya leo tena ulipatikana ili tudondoshe tukiwapa wanamemba wa Kwetu TV habari. Merci.
Nashukuru sana Papa Bauma, nashukuru tena na wale ambao wanatufuata. Nasema asubuhi na asubuhi njema na mchana mwema kabisa kwa wale ambao wanatufuata kila siku na ambao wana comments, wanatuambia jinsi vitu viko. Nashukuru sana tena kabisa.
Merci beaucoup. Mu commentaire jioni ya jana niliona wako wasema sauti ziko bien. Meshake tunakusalimia.
Aya, kabisa. Niliwasalimia wale ambao walinisalimia paske niliviona kabisa jinsi mlinikaribisha. Nasema merci beaucoup na tutakuwa nadondosha kila siku kabisa, tuko pamoja.
Asante sana basi Bwana Meshake, wanamemba wetu, merci beaucoup. Tutapatana ndani ya habari zingine zifuatazo. Msisahau kusubscribe na kuzisambaza habari hizi kwa walio wengi ziwafikie. Merci beaucoup.